Asifiwe Yesu, mtu wa Mungu. Niendelee kukushukuru kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kwa wale wote wanaoendelea kunitafuta kwa simu ni washukuru. Changamoto zinakuwa nyingi kwa sababu kazi zinakuwa nyingi, ndio maana tunakuwa tunashindwa kutoa mafundisho kwa wakati, kwa sababu saa nyingine safari zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo tuendelee kuvumiliana tu, lakini leo natamani tujifunze namna ya kubalance beat ambavyo mimi huwa nafanya, kwa sababu imekuwa mahitaji ya watu wengi, wanatamani kuona namna gani ninavyofanya. Kwa hiyo mimi ninatumia Cubase. Kama wewe ni mara ya kwanza ndio unatazama video hii au channel hii, ni kuombe tu subscribe na pia uweke notification bell ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila mafundisho au kila clip tunapotoa. Twende pamoja. Tuanze kufanya mix yetu hii beat. Nitaanza na hii suitcase. By the way, kila kitu nilichotumia humu ni cha Kontakt ambayo hii library kila mtu anayo. Ni Yamaha. Kila kitu nimetumia cha kuna Yamaha. Kwa hiyo tukianza kabisa na hii suitcase. Mimi mara nyingi huwa nafanyia hapa hapa kuna hii suitcase au kuna hii Kontakt. Kwa hiyo nitafungua mahali hapa, kisha funguka namna hii, utakuja utaangalia hapa kwanza. Kama unataka labda ufunge, kama hii unasikia ina reverb, kwa hiyo unaweza ukitaka kufunga unakuja kuna send effect hapa unafunga namna hii, lakini mimi nitaiacha. Nitahitaji ni add chorus kuna hii. Kwa hiyo nitakuja hapa, utakuja kuna insert effect, utakuja kuna chorus, utairuhusu, utaiweka full kabisa. Nasikia ina sound vizuri kabisa. Nitakuja kuna organ niliyotumia na yenyewe nimetumia kuna Kontakt, nimetumia dance organ, kwa hiyo na yenyewe nitafungua humu. Hii yenyewe nitafunga reverb, sitohitaji reverb. Nitaichukua na yenyewe chorus, nitaipiga full, lakini hii nitataka nipanue. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitafungua hii, nitakuja kitu kama hii, nitabonyeza hapa, itajaa. Baada ya hapo kwanza nilipiga bass niliyotumia ni hii pick tu, lakini yenyewe nitaiacha kama ilivyo. Nitakuja kwenye mini guitar, nilitumia chorus solid, na yenyewe nitafungua, nitaiwekea chorus pia tena. Baada ya hapo nitakuja kwenye sequencer yangu au percussion hizi. Nitakuja tena huku nitafunga reverb, sitohitaji reverb ili hapa. Nitakuja hapa kwenye tune, ili ni tune hiyo ya percussion ni, kwa hiyo nitaitune namna hii. Nitaweka kuna mbili inanitosha mimi. Nitakuja kuna ya pili snare huko, nitaenda kuifungia reverb.
Lakini nitaweka namba 2 pia hapa. Kama vingine nitaviacha tu kama nitaviacha kama vilivyo, lakini nitakuja kwenye kiki sasa. Na hapa kuna kiki, watu wengi sana wameuliza kiki, kwa nini kiki yangu zinakuwa zina nguvu, lakini tu niwaambie kiki niliyotumia ni ambayo hata kuna kinanda vipo. Sasa hapa nitaiboost kidogo kiki yangu. Kwa hiyo nitatumia filter, FabFilter, nitachukua EQ. Nitachokuja nitaangalia hapa inapopiga, kwa hiyo nitanyanyua kidogo. Lakini nitakuja katikati hapa midi sihitaji sana. Lakini nitaipa toni kidogo. Nadhani mmeona namna gani ninavyo boost kiki mimi. Lakini baada ya hapo kuna kitu kinaitwa side chain. Nita side chain kati ya bass na kiki. Kwa hiyo nitachokuja nitakuja kwenye hapa, nitafungua hii compressor, itafunguka. Side chain ni kwa wataalamu wanasema kiki na bass ni sub bass. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa kiki ikiwa inapiga, I mean bass ikiwa inapiga au kiki, bass inatakiwa yani ziachiane space kati ya hivi vitu viwili, kiki na bass. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa hapa una side chain. Kwa hiyo kiki ikipiga bass inapunguka, ili kuachiana zising'ang'aniane, kwa sababu zote zina nguvu na zinakaa sehemu moja, zote ziko center. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya side chain. Kwa hiyo nitakuja kwa haraka haraka nitatumia classic compressor hii. Sorry, nimekosea. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa compressor, utakuja kwenye bass, utafungua bass. Kwa hiyo utakuja utafungua compressor hii hapa tunatumia, utakuja kwenye hii. Kwa hiyo ukishaweka compressor kwenye bass, umesha ruhusu, umeshaweka kwa active. Kwa hiyo utarudi kwenye kiki, utairuhusu ilie kiki. Kwa hiyo utakuja hapa utaikuta, utairuhusu hiyo bass. Kwa hiyo sasa utaanza kuilevel, kuilinganisha. Kama unasikia nzuri, unadhani utasikia kipiga kiki bass inapungua sauti, ukipiga kiki bass inapungua sauti na inaiachia space kiki inasikika. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Kwa hiyo sasa baada hapo tunaanza tu kubalance vitu visikike, kinachokaa sehemu yake kikae. Ukiwa na balance ukumbuke tu kuweka hapa zero ili uwe unaona kitu kinacho clip. Utachoruhusu kitu gani kina clip, kinaonesha taa nyekundu hapa, kwa hiyo utaweka zero.
Kuna hii nimezidouble, zipo mbili. Kuna hii unaona zina sound ziko mbili. Tupunguze moja, tufungie reverb kwa sababu zote zina reverb. Kwanza ukitaka kuzifanya zile hizi mbili, ili hapa kwa mfano unachukua kwa mfano labda tuongeze ya tatu hapa. Tuweke kwa right, hata hii sawa tu. Kisha iweka hapa, utakuja hapa utaiweka hapa, zitaanza kulia zote. Kwa hiyo ni namna hiyo nilichokifanya hapa. Kwa hiyo nimeziweka sound mbili. Punguze reverb. Nadhani umepata kitu kutoka hapo. Ni kuombe tu kama kuna changamoto yoyote, namba ndio hiyo, nitafute. Lakini kama huja subscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kila video tunapotoa. Asante.